Unajua adui si kwamba tu anataka upate shida, lakini kikubwa zaidi anataka upoteze matumaini kabisa, kwa sababu hata ukipata shida vipi, ukiwa bado una yale matumaini kwamba lakini ninavuka, lakini hili linapita, lakini mambo hayataendelea kuwa hivi, kwake unakuwa umetuma ujumbe kwamba mishale yako yote si chochote si lolote, bado mimi nitafanyaje? Nitavuka. Lakini atafurahi sana siku akiona sasa umekata tamaa, umesema mimi sasa ndio basi, kama ni mambo ya biashara mimi ndio basi, kama ni mambo ya nini mimi ndio basi, yani mimi nitaishia hapo. Akisikia hivyo anashangilia kwamba sasa amepata ushindi, ikiwa na maana kwamba adui yako bado hajashinda kama bado una matumaini. Kwa hiyo silaha kubwa ambayo anaitafuta sasa ni namna gani atakuondolea matumaini. Kwa mfano unaposoma kwenye Matendo ya Mitume, wakati wa Mafarisayo sura ya 4 ile wameendelea kuipinga Injili, ilikuwa bado hamna kitu, lakini kitu walichokuja kusikitika zaidi ni pale walipoona kwamba wanafunzi wanawahubiria watu habari za ufufuo wa wafu. Okay. Kufa hakiwasumbui, lakini ufufuo wa wafu, kwamba mnarudisha tena watu matumaini kwamba hii biashara iliyokufa inaweza ikafufuka, huyu ndugu yenu aliyekufa kuna siku atafufuka. Hiyo iliwakwaza sana. Kwa nini mnaongea habari ya watu kufufuliwa? Kwa nini mnaongea habari ya tumaini tena? Kwa hiyo adui apendi uwe na matumaini kwamba hata kama kazi yangu imekufa itafufuka tena. Anataka useme hata kama kazi yangu imekufa hiyo ndio basi tena, sidhani kama kuna njia nyingine. Lakini ukweli mambo ni kwamba iko njia nyingine na liko jibu na mambo hayajaishia hapo. Adui anakasirika sana anapoona matumaini. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba yako matumaini ipo kufufuka. Kama ambavyo walikasirika walipokuwa wakisema na watu habari ya ufufuo wa wafu, na mimi nasema hivi, kazi yako iliyofufuka inakwenda kufufuka katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho adui amefanya kikafa katika maisha yako kinakwenda kufufuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amina.